Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani. Nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao walikuwepo jana pale kwenye dimba la Azam Complex. Hapa nazungumzia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba michezo ya ligi kuu Tanzania bara inaendelea, na kwa mwezi huu wa nne kulikuwepo na michezo na bado inaendelea. Hapa nazungumzia kwenye upande wa klabu ya Young African, ukiweza kushuhudia mchezo wa mwezi wa nne wa kwanza kabisa wameanza kucheza dhidi ya dabi ya Dar es Salaam, akiweza kuwakutanisha miamba hawa wawili. Hapa nazungumzia raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara. Raundi ya kwanza iliweza kumalizika kwa Azam kula bao 2-0 pale Benjamin Mkapa. Raundi hii ya pili imeweza kupigwa pale Azam Complex majira ya saa 2 dakika 15 mchezo ukiweza kuanza, huku mchezo huo dakika 90 zikiweza kukamilika, Yanga akiondoka kifua mbele kwa kuondoka na alama tatu muhimu tena mbele ya Azam FC nyumbani kwao pale Chamazi, mabao 2-1. Bao pekee la hapo nazungumzia Fiston Mayele pamoja na bao la Djuma Shaban la penati likiweza kuwatanguliza Yanga na mwisho wa siku kuondoka na alama tatu. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo ya jana kuweza kupigwa na kusogezea msimamo huu makini kabisa ambao sasa hivi unawafanya Yanga kuwa juu zaidi ya kilele mwa ligi kuu Tanzania bara, wakiweza kumwacha mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa michezo miwili. Na kusomea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia nafasi ya 16 uweze kujua nani anashuka na nani anapanda. Nafasi ya 16 yupo Mbeya Kwanza akiwa na alama 14. Nafasi ya 15 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 16. Nafasi ya 14 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 20. Nafasi ya 13 yupo Dodoma Jiji akiwa na alama 21. Nafasi ya 12 yupo Coastal Union akiwa na alama 21. Nafasi ya 11 yupo Ruvu Shooting akiwa na alama 21. Nafasi ya 10 yupo Biashara ya Mala akiwa na alama 22. Nafasi ya 9 yupo Polisi Tanzania alama 23. Nafasi ya 8 yupo KMC akiwa na alama 23. Nafasi ya 7 yupo Geita Gold akiwa na alama 24. Nafasi ya 6 yupo Kagera Sugar akiwa na alama 25. Nafasi ya 5 yupo Mbeya City akiwa na alama 25. Nafasi ya 4 yupo Namungo akiwa na alama 26. Nafasi ya 3 yupo Azam. Hapa nazungumzia huyu aliocheza dhidi ya Yanga, yeye amecheza michezo 19 akiwa na jumla ya alama 28. Nafasi ya pili yupo mnyama Simba Sport Club akiwa amecheza michezo 17 akiwa na vipolo viwili mkononi akiwa na jumla ya alama 37. Nafasi ya kwanza yupo Young African ana michezo 19 akiwa ameweza kushinda michezo 16 akiweza kudraw michezo mitatu, hajapoteza mchezo hata mmoja, akiwa na magoli 33 ya kufunga na magoli 5 ya kufungwa akiwa na jumla ya alama 51. Tofauti ya alama 14 anamzidi na mpinzani wake. Hapa nazungumzia kumrazi alama 13.
Ndizo ambazo anamzidi Simba. Hapa anazungumzia Yanga, anamzidi alama 13 Simba kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya michezo ya leo ambayo inaenda kuchezwa pale kule dimba la kule mkoani Tanga, kati ya mchezo wa Simba dhidi ya Coastal na michezo mingine ambayo inaendelea. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.